Hey, what's up? Mambo vipi? Karibu sana kwenye D.A.I. Karibu nikupe stories za town, another day, another time. Yes, nikukumbushe tu kulike na kucomment hapo chini ya video na kuendelea kupata taarifa kila tunapo upload video. Hakikisha tu umesubscribe. Wananiita Dai MKT, mbavu ya kushoto ama Rigweze. I got you baby.
Agasti 24 ni siku ya kukumbukwa kwa wananchi Young African, ambapo wamefanya siku ya leo iwe maalumu kwa kufanya matukio muhimu ambayo ni kujiandaa tu na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes, moja ya tukio lililosindikiza hii siku ni mchezo wao wa kirafiki baina ya Fountain Gate ambayo imechezwa viwanja vya KMC na matokeo hayajaonyeshwa hadharani. Hii inamaanisha ni kuwa matokeo yalikuwa mabaya, na wengine wakisema kwamba kuna mmoja kala sita mtungi. Yes, tukiachana na yote, tukio la pili waliolifanya Young African ambalo ni kutambulisha jezi zao mpya watakazozitumia kwenye Ligi Kuu NBC, ikiwa ni jezi ya nyumbani, ya ugenini na ya ziada pia imo. Na kumekuwa na komenti nyingi baada ya kutoka hii jezi ya nyumbani, na wamedai wengi sana kuwa ubunifu uliotumika hapo ni kukopi na kupesti, wengi wakidai kwamba inafananishwa, inalinganishwa na ile jezi waliotumia PSG kwenye mashindano ya vilabu, na wengine wamefika mbali na kusema kwamba lile neno la SportPesa pale na ule utepe uliopita italeta shida kwa mashabiki ambao wana dini ya Kiislamu. Tukiachana hayo yote, wengine wamedai kuwa baada ya kuachana na designer wao ambaye alikuwa akiwabunia jezi nzuri sana na hazikuwa na dukuduku kama ilivyo sasa hivi, hazina dosari yoyote, tofauti na msimu huu utakaoanza muda si mrefu. Yes, anaitwa Sheria Ngowi ambaye kwa sasa inasemekana kwamba hafanyi tena kazi na Young African. Yote 9 10, kumekuwa na maoni mengi sana mtandaoni. Mmoja wa wachambuzi wa soka la Bongo anaitwa Alex Ngereza, yeye amesikika akisema kwamba jezi pekee yenye mvuto ni ya away, huku zingine akizitaja kuwa ni za kawaida tu. Kauli hii imeibua hisia tofauti ya miongoni mwa mashabiki wa Young African na wadau wa soka nchini, akiendelea kusema kwamba hazina ubunifu wala mvuto kama misimu mitatu iliyopita. Kwa mujibu wake, kuondoka kwa mbunifu Sheria Ngowi kumeathiri ubora wa jezi ya klabu hiyo. Tukiachana ya Ngereza, tunakutana na mrembo na mwanamitindo maarufu anaitwa Stella Mbunge. Amefungua kuhusu jezi mpya ya Young African. Yeye amedai kwamba wamekopi kwenye jezi ya timu ya Inegol FC kupitia ukurasa wake wa Instagram. Stella Mbunge ameandika, "Wanangu wa Inegol FC, nyie ni akademi kubwa sana na ndo akademi mpya, ila mnafuatiliwa sio tu mpaka nchi nyingine za nje, ila mnafuatiliwa mpaka na timu kubwa za nyumbani. Sema sio kesi, tumependa walivyoongeza hako kamstari ka chini, au mnasemaje wanajeshi wangu?" Amemaliza kwa kusema hivyo mwanadada Stella Mbunge. Yes.
Ukiyatupilia mbali maneno ya walimwengu, tuje kuiangalia jezi ya pili ambayo atakaitumia katika michezo yao wakiwa ugenini, jezi ambayo imetumia rangi halisia ya wana Young African ambayo ni njano halisia kabisa,
ikiwa na baka jeusi upande wa mabegani na imeleta nakshi nzuri zaidi. Tulikuwa tukijiuliza Young African juu ya watani wao watawaacha vipi bila kuwapa kijembe chochote, lakini ukiangalia hii jezi upande wa kulia mwisho kabisa wa jezi pale utaona alama ya kiatu na maneno yanayosomeka walisepa, na ukishuka zaidi hapo utaona kuna namba. Hizi sio namba, bali hii ni tarehe ambayo ilikuwa imepangwa kuchezeshwa dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Young African na Simba Sport Club. Nadhani wote tunajua nini kilitokea. Wenyeji wa mchezo huo walijiandaa vyema, lakini wageni wao wakasusa mchezo. Young African ukiachana hii jezi yao ya ugenini kuwa na kijembe na masimango kwa watani wao wa jadi, ikumbukwe ni kawaida yao hata misimu iliyopita. Wao kawaida hufanya hivi, ni utaratibu wao. Yes,
Yote 9-10. Tuje kwenye jezi nambari 3 ambayo kiukweli wameamua kuizungumzia Afrika, kuizungumzia Tanzania, ukianzia kwenye rangi halisi kabisa nyeusi ambayo inamzungumzia Mwafrika kwa ujumla. Na kitu kingine, ukiangalia upande wa kushoto mwa jezi hii ya tatu utaona kuna mlima Kilimanjaro pale. Hii imebeba maana kubwa sana, ambapo ni kuitambulisha kiutalii Tanzania mlima wetu Kilimanjaro ambao ni kivutio kizuri zaidi barani Afrika. Yes, na ukiangalia vizuri pale utauona Mwenge wa Uhuru. Hakuna mtu asiyejua maana ya Mwenge wa Uhuru ambao umetukutanisha sisi. Yes, Watanzania tunajivunia hilo na kuna kipingamizi. Basi kufikia hapo sina la ziada.
You're mine for sure.